Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hakika tunapofanya mambo haya ya mahusiano tuna mistari upande wa Ukristo, tuna mistari upande wa Uislamu, kwamba matokeo yake ni kama haya ambayo yanatuleta pamoja. Nimalizie kwa kusema juu ya swala la sensa. Sensa imeelezewa vizuri na mada zimetolewa vizuri. Niombe kwa Watanzania wote kwa pamoja tuwe tayari kuhesabiwa. Mimi niko tayari kuhesabiwa na wewe uwe tayari kuhesabiwa. Nitoe salamu za Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali, kiongozi mkuu wa Uislamu katika nchi hii. Amelizungumzia vya kutosha jambo hili, na sisi viongozi wake, mashekhe wa mikoa, mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya, maimamu, tumelibeba jambo hili na tunalihubiri kwa nguvu kubwa, na kwa bahati nzuri tumeweza kushirikiana na wenzetu maaskofu ambao nao jambo hili wamelieleza vya kutosha hapa, kwamba Biblia imeeleza vya kutosha juu ya swala la sensa. Kwa hiyo tushirikiane kuiunga mkono serikali yetu, lakini tushirikiane sana kumpongeza na kumshukuru sana Balqisi hadhihi daula, Balqisi wa nchi hii, Mama Samia Suluhu Hassan, mama ambaye kwa hakika matarajio yetu ni makubwa kwake, na mwanga umeonekana mapema kwamba mama anatosha na anaupiga mwingi kweli kweli. Tuendelee kumwombea sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tujitokeze kwa ajili ya sensa. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Tukunje ngumi kidogo, tukunje ngumi. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa, tuhesabiwe kwa pamoja. Tuko tayari. Mheshimiwa, baada ya kusema hilo, nikujulishe pia kwamba kama ilivyoelezwa hapa, mimi ni balozi wa mazingira, ni balozi, na leo tumekuomba pia kwamba baada ya zoezi la hapa au kongamano hili, tuna zoezi la kupanda miti 130 pale Coco Beach, na ningewaomba viongozi wa dini kwamba miti hii ambayo tumeiandaa pale Coco Beach, baada ya kutoka hapa twende Coco Beach pamoja na Mheshimiwa Spika tukashirikiane naye